Watu hauzi vyakula, hatuna chochote tunachokula, eti watu wasifutarishane. Ramadhani gani walikuwa watu wasifutarishane? Na wengine wamepata sababu roho zao mbaya na nafsi zao. Kwani kumfutarisha mtu mpaka uje utuite sisi zogo kama nzi au? Kumfutarisha mtu unamfutarisha tu, imekuwa ajabu sasa hivi watu tupate kufutarisha. Unafutarisha nini wewe? Wakufutarisha wapo tele. Hebu sasa hivi, hebu mtu kama anataka kufutarisha na akae pale mlangoni afutarishe watu. Kama hatufutarisha, kila anayetoka mpe bahasha shilingi 10,000. Hatujafutarisha. Najitia ugonjwa tu sie basi. Tunatafuta sababu toka hapo watu wenyewe wa roho. Toka hapo watu wenyewe mkono wa buli. Wanataka ule ufahari, kaja na nani na nani. Tena huko kwenye mafutari wanakwenda watu wa kadi, ndo wale wale. Hawabadiliki, ndo wale wale. Umemwambia na anti nani? Umemwambia na anti nani? Anti nani hajaja? Nasikitika anti fulani hajaja. Kwa nini anti hujaja? Anapigiwa simu, halo, kwa nini hujaja? Anti mafua amenishika. Tena pale waje na magari ufahari na nini na nini. Jirani yake maskini hajamwalika, mke mwenziwe hajamwalika. Tena atokeze mtu amwambie yule mke mwenziwe, amwambie babu usinichomoe. Ati asichomolewe, maana kaka kama waya za breki, usije ukanichomoa. Sitaki hata kumsikia huyo. Huyo sitaki hata kumsikia. Ibilisi unataka umsikie, lakini mke mwenzio hutaki kumsikia. Haya, ana madhambi kiasi gani wewe mwenzio usitaka kumsikia? Huyo mke mwenzio ana madhambi kiasi gani?